Watu wawili wamefariki baada ya kuzama katika mto Nzoia katika eneo la Bakisa, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma.
Na wawili hao ambao ni mjomba na mkaza mwanawe walizama walipokuwa wakichimba mchanga. Maiti ya wawili hao imeopolewa kutoka mtoni.
Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo la Lukusi Samuel Nyamboe amesema kuwa ajali hiyo ilitokea baada ya mmoja wao kujaribu kumwokoa mwenzake ila wakazama wote majini.
Sasa chifu huyo amepiga marufuku kazi ya kutoa mchanga kwenye mto huo kwa sababu watu wengi wamepoteza maisha yao.
Leo asubuhi wametoka wakienda kujitafutia riziki vile walikuwa wakifanya kila siku, na ikawa ni bahati mbaya yeye na mtoto wa jirani kwa majina Brothers Wafula Murunga, ikawa bahati mbaya mmoja alipoanza kuenda na mwingine akashika, basi wakaenda wote, wamesama wote. Ni biashara ambao huwa wanafanya, lakini leo imekuwa tu ni bahati mbaya hii hali ipatikane.
Himizo yangu kwa wananchi na kwa vijana wa shule, muweze kuchunga mambo, msiende kwa mto mnaenda kuswim. Mambo ya swimming muache. Mambo ya sand harvesting pia ndaipika marufuku kutoka leo. Sitaki unione vijana wanaendelea na mambo ya sand harvesting because it's very dangerous, and ndio kwa sababu katika hiyo hali hii ajali ikapatikana tukapoteza watu wawili.